Ukraine imethibitisha kutumia makombora ya masafa marefu yaliyopewa na Marekani maarufu kama Army Tactical Missile System ATACMS kwa shambulio ndani ya eneo la Urusi. Taarifa kutoka Wizara ya Ulinzi ya Moscow zinasema kuwa mashambulizi hayo yalilenga mkoa wa Bryansk ambapo makombora matano yalidunguliwa huku moja likisababisha moto katika kituo cha kijeshi. Kwa mara ya kwanza, Ukraine imeyatumia makombora haya kupiga ndani ya ardhi ya Urusi inayotambuliwa kimataifa baada ya Marekani kuruhusu mashambulizi hayo. ATACMS ni makombora ambayo yanaweza kufikia umbali wa hadi kilomita 300, maili 186 na ni vigumu kuyazuia. Ukraine ilisema ilishambulia ghala la risasi karibu na mji wa Kharkiv, umbali wa kilomita 100 kutoka mpaka wake na Urusi na kusababisha milipuko 12 ya pili. Urusi imetangaza kwamba itatoa majibu makali kwa mashambulizi haya hasa kwa kuwa yanahusisha msaada wa moja kwa moja kutoka kwa Marekani. Kombora la Army Tactical Missile System ATACMS ni mojawapo ya silaha za kisasa zinazotumiwa katika vita vya kisasa. Silaha hii ambayo Ukraine imepokea kutoka kwa Marekani imeanza kutumika kwa shambulio la kwanza ndani ya ardhi ya Urusi inayotambuliwa kimataifa. Hatua hii imefungua ukurasa mpya wa mikakati ya kijeshi katika vita vinavyoendelea kati ya Ukraine na Urusi. Ungana nami ili uweze kujua mengi kuhusu haya makombora ya ATACMS. ATACMS ni kombora la masafa marefu linaloweza kurushwa kutoka kwenye majukwaa ya ardhini kama vile mifumo ya HIMARS. Kombora hili lina uwezo wa kupiga malengo umbali wa hadi kilomita 300, maili 186 na kupiga kwa usahihi mkubwa, hivyo kuweza kulenga vituo maalum vya kijeshi. Kombora hili ni gumu kuzuia kwa sababu ya teknolojia yake ya hali ya juu inayopunguza uwezekano wa kudunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga. Kombora la ATACMS limetengenezwa kwa teknolojia ya kisasa inayolenga usahihi na ufanisi mkubwa, yani precision guided. Kombora hili lina urefu wa takriban mita 4 na lina uzito wa karibu kilo 1670. Linarushwa kutoka kwenye majukwaa ya HIMARS au M270 MLRS, mifumo inayofahamika kwa ufanisi wa hali ya juu. Linaweza kufika hadi kilomita 300 likipiga malengo kwa usahihi bila kushindwa na mifumo mingi ya ulinzi wa anga. Kombora la ATACMS linaweza kubeba vilipuzi vya aina mbalimbali vikiwemo vya kuteguka au vya uharibifu mkubwa kulingana na malengo. Kombora la Army Tactical Missile System ATACMS lina historia ndefu inayotokana na juhudi za Marekani kuboresha mifumo yake ya masafa marefu. Lengo lilikuwa kuunda kombora ambalo lingeimarisha uwezo wa kushambulia malengo ya mbali kwa usahihi mkubwa, hasa wakati wa vita vya kisasa. Mwishoni mwa miaka ya 1970 na mwanzoni mwa mwaka 1980, Marekani ilihitaji mfumo wa kombora wa masafa marefu unaoweza kusaidia vikosi vya ardhini kushambulia malengo ya mbali zaidi kuliko mifumo ya kawaida ya mizinga. Hili lilitokana na hali ya vita baridi ambapo Marekani na washirika wake wa NATO walikuwa wakikabiliana na tishio kutoka Umoja wa Kisovieti USSR. Mwaka wa 1986, kampuni ya Lockheed Martin ilianza kubuni mfumo wa ATACMS chini ya mkataba wa jeshi la Marekani. Kufikia mwaka wa 1989, majaribio ya kwanza ya mfumo huu yalifanyika yakionyesha mafanikio makubwa. Vita vya Ghuba vya 1991, ATACMS ilitumiwa kwa mara ya kwanza na jeshi la Marekani wakati wa operesheni Desert Storm. Kombora hili lilikuwa muhimu katika kushambulia malengo ya Iraq kama vile maghala ya silaha, vituo vya rada na mawasiliano. Mafanikio ya awali yalithibitisha thamani ya mfumo huu katika vita vya kisasa. ATACMS imepitia maboresho makubwa tangu kuzinduliwa kwake. Moja, ATACMS Block 1. Hili lilizinduliwa mwaka 1989. Sifa yake kubwa likiwa na uwezo wa kupiga umbali wa kilomita 165 na uzito wa kilo 1670. Kombora hili liliweza kubeba vilipuzi vya mtawanyiko submunition vilivyotegemea kugawanyika na kushambulia maeneo makubwa. Mbili, ATACMS Block 1A, kombora la mwaka 1998. Hili lilikuwa na uwezo wa kupiga masafa ya hadi kilomita 300 huku likiwa na uwezo wa kutumia mfumo wa GPS ulioongozwa kwa ajili ya usahihi wa hali ya juu.
Kubadilika kwa vilipuzi ikijumuisha mzigo wa vilipuzi vya aina moja badala ya mtawanyiko. Tatu, ATACMS Block 2. Hili ni kombora la karne ya 21. Sifa yake kuu ni kubeba makombora madogo zaidi, BAT munitions, yaliyolenga kwa usahihi malengo ya magari ya kivita na rada za adui. Jeshi la Marekani limeendelea kutumia ATACMS kwa mafanikio katika migogoro mbalimbali ikiwa ni pamoja na vita vya Iraq na Afghanistan. Washirika wa Marekani na mataifa kadhaa yakiwemo Korea Kusini na Poland yamepata ATACMS kupitia mikataba ya kijeshi. Mfumo huu unazingatiwa kuwa muhimu kwa usalama wa kikanda hasa katika maeneo yenye migogoro kama rasi ya Korea. Katika vita vya Ukraine dhidi ya Urusi, ATACMS inatumika kwa mara ya kwanza kupiga maeneo ya ndani ya ardhi ya Urusi. Hii ni hatua mpya katika historia ya kombora hili, ikionyesha jinsi teknolojia ya kijeshi ya Marekani inavyotumika katika mizozo ya kisasa. Mafanikio makubwa ya kombora la ATACMS ni uwezo wa kupiga masafa marefu kwa usahihi wa hali ya juu na uwezo wa kubadilika kulingana na mazingira ya vita na mahitaji ya operesheni, hali kadhalika uunganishaji wa teknolojia za kisasa kama GPS na mifumo ya data ya satellite. Licha ya usahihi wake na ubora wake, kombora hili lina gharama kubwa ya utengenezaji na matengenezo, pamoja na hatari ya kuanguka mikononi mwa wapinzani au kuzusha mvutano wa kidiplomasia kama ilivyo kwa matumizi yake Ukraine. Historia ya ATACMS inaonyesha jinsi maendeleo ya teknolojia ya kijeshi yanayoweza kubadilisha mbinu za kivita. Kuanzia vita vya Ghuba hadi matumizi ya kisasa nchini Ukraine, kombora hili limekuwa na athari kubwa katika mabadiliko ya mkakati wa kijeshi. Katika muktadha wa sasa, matumizi ya ATACMS yanaonyesha jinsi silaha zilizoanza kama teknolojia ya vita baridi zinavyobaki kuwa muhimu katika migogoro ya kisasa. Katika muktadha wa kisasa, matumizi ya ATACMS yanaonyesha jinsi silaha zinazoanza kama teknolojia ya vita baridi zinavyobaki kuwa muhimu katika migogoro ya kisasa.